Suzi, ni maneno gani haya unaongea mbele za watoto? Tafadhali naomba usiwashirikishe kwenye hili.
Acha wajue, kwa sababu unajifanya mwema mbele zao, alafu kumbe nyuma ya pazia una mpango wa kuharibia maisha yao.
Dada Hawa, haya anaongea dada Suzi ni ya kweli?
Fina mdogo wangu, naomba unisamehe sana. Sikujua kama Tashi angefanya haya maamuzi. Naombeni mnisikilize japo kidogo tu. Naombeni.
Kumbe ulishirikiana naye. Nilikupenda kuliko hata dada Suzi. Kumbe wewe ni mbaya kiasi hiki.
Fina. Kingu, tafadhali, tafadhali mdogo wangu, naomba unisikilize kidogo basi. Suzi, ni maneno gani haya umeongea mbele za watoto? Ona sasa, hao watoto watanichukuliaje mimi? Umenitengenezea picha gani?
Ulitaka nifanye nini? Kwa sababu wewe ndio chanzo cha haya yote. Yaani kuna muda najuta kwa nini umekuwa mdogo wangu.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Nyamaza, haina haja ya kulia kwa sababu umeshajua ukweli mapema kabla maisha yako hayajaharibika.
Kwa nini dada Hawa amenifanyia hivi?
Sijui nini kinachoendelea. Hata mimi siamini kama dada Hawa ameshirikiana na Dr. Tashi kukufanyia hivi.
Namchukia sana dada Hawa na lazima nimwambie kila kitu kaka Abi.
Hapana, mpe muda kwanza dada Suzi, yeye atajua anafanya nini.
Kingu, niache kidogo na Fina na mazungumzo naye.
Sawa.
Haina haja ya kulia. Wewe niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Nakupenda sana, ila naomba usirudie makosa uliyofanya.
Nimekuelewa dada.
Habari. Hawa nimemkuta.
Habari za michezo au za kimataifa. Na isitoshe hapa unajitambulisha kwanza, alafu ndo unasema shida yako. Tatizo lenu nyinyi wa Tanzania, sisi walinzi mnatuchukulia poa sana.
Nenda kwenye point. Hawa yupo au hayupo?
Acha kunipandishia sauti. Hapa upo ofisini kwangu. Naweza nikakupiga na virungu kama mwizi. Just do it. Wewe unanichukuliaje mimi? Kuwa na heshima. Sa
0101 kwenye line?
0707 over.
Kuna nini?
Tuna taarifa kile kikundi cha uza madawa kulevya na tuna waranti tayari kwa kuelekea kukamata.
Vizuri. Hakikisha mnawakamata wote. Watakaojaribu kuwavamia piga risasi.
Yes, over.
Over.
Pande legeze kamba ili niweze kukupanga afande. Afande, karibu ndani.
Lakini bado hujanijibu. Hawa yupo?
Hawa yupo, amejaa ndani tele kama pishi la mchele. Amerudi sasa hivi hapa na akaniambia, bwana Kipala, mimi naingia ndani, akija mgeni yoyote utamwambia mimi nipo ndani. Ila ni mtu wa matani sana ulizoe madam. Karibu, pita.
Jisikie hapo nyumbani madam. Welcome.
Ile kesi kesho inasikilizwa. Hivyo hakikisha faili zote na ushahidi wote unakuwa tayari.
Sawa. Kila kitu kiko sawa. Hata hivyo, hapa nataka niende kuongea na yule shahidi ili kesho aweze kutokea mahakamani.
Sawa basi, utanijulisha kinachoendelea.
Ni kweli. Na nafanya hili jambo kwa haraka zaidi ili kila kitu kiwe sawa.
Uko perfect.
Oh, karibu.
Asante.
Haya. Karibu.
Bro. Nimejaribu kuongea na Suzi pamoja na Fina, lakini watu wote hawataki kusikia kitu chochote kutoka kwangu.
Lakini yote umetaka wewe. Na labda nikwambie tu, kitu ulichokifanya ni ushamba mtupu. Na kwa sababu wewe ndio ulikuwa chanzo cha mahusiano yenu kuvunjika. Sasa sijui ulikuwa unatoa wapi ujasiri wa kwenda kulipa kisasi.
Tayari najua jambo nililofanya sio sahihi, lakini sijui nianzie wapi kumaliza tofauti zangu na Suzi.
Wewe pambania hili jambo liishe, kwa sababu wewe ndio chanzo. Kwa maana mimi sitaki kabisa kuvunja urafiki wangu na Abby. Yaani sitaki kabisa mahusiano yetu mimi na Abby yafe.
Wewe mlinzi wako hapo nje ana maneno.
Ndo kawaida yake. Karibu sana. Sijategemea ujio wako leo.
Asante. Ila na muda mrefu sijaja hapa. Vipi, mbona kama uko sawa?
Mambo yangu na Suzi bado hayajakaa sawa. Na mbaya zaidi, amewaambia wale watoto kila kitu.
Watoto wapi tena?
Si wadogo zake na Abby. Yaani hata sijui nitawatazamaje wale watoto. Maana walikuwa wakinipenda na kuniheshimu mno.
Pole. Ila mimi naona ungetafuta muda ungeongea nao vizuri. Kwa sababu watoto ni wepesi sana kusamehe kuliko sisi watu wazima.
Mage, wale sio watoto, ni wakubwa eti. Wanajua jema na baya. Sijui kama watanielewa kirahisi hivi.
Mimi na imani watakuelewa tu. Kwa sababu kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa. Kwa hiyo usijikatishe tamaa kiasi hiko.
Nitafurahi sana kama mambo yakikaa sawa. Mage, nimechoka. Nimechoka eti. Kila siku nakuwa na mawazo kwa ajili ya Suzi, kwa ajili ya watoto, yani heka heka, ugomvi. Mage, nimechoka.
Pole, najua unachokipitia. Lakini usiwe hivyo. Unatakiwa sometimes uwe unacheka.
Ba mdogo, karibu sana.
Asante, lakini umenitenga sana mwanangu.
Hamna, nipo busy na masomo.
Ah.
Shem, karibu.
Asante. Vipi, Abi yupo?
Hapana, yupo kazini.
Aha, sawa. Sio mbaya, kwa sababu ujio wangu wa leo nilitaka tuzungumze kuhusu Hawa.
Kama una shida na Hawa, nenda nyumbani utamkuta. Tofauti na hapo, sitaki kusikia chochote kuhusu yeye.
Lakini yule ni mdogo wako, mpe nafasi ya pili. Sisi wote tunakosea kwa namna moja ama nyingine.
Shem, tafadhali tuongee mada nyingine.
Ah, Shem.
Ba mdogo, nikuletee kinywaji gani?
Hapana, niko sawa.
Hakuna kitu kibaya kama shida. Oh, shida. Shida mpaka siku ya kifo shida. Maskini mbaya nyinyi. Kuna watu sasa hivi wanakula pizza, sausage, wanakunywa chai za mayai. Mimi nahangaika na mikate hii.
Wewe tena na mambo yako. Uache.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo nilikuwa nimeatimba. Ama kweli usimdharau mtu usiyemjua. Nilimdharau yule dada, kumbe ni askari. Jamani, Segerea ilikuwa inanukia. Ah! Hey! Na ningeenda Segerea migorofa yangu ningelitengenezaje? Au lingeishaje? Watu sasa hivi wanahangaika. Oh, zamana wadhamini wawili wa serikalini. Oh, tupate barua ya serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye nimemtukana juzi. Sasa leo nilikuwa naozea Segerea. Maisha ya jela mwanangu tabu. Usikabe maisha ya jela mwanangu shida. We jela, jela ni mbaya. We jela, jela ni mateso. Aya majanga kila siku sisi.
Ba mdogo, Dasuzi hataki kusikia chochote kuhusu Dahawa. Hii yote ni kwa sababu ya Dr. Tashi.
Nalijua hilo. Lakini Suzi na Hawa ni ndugu, hawapaswi kuchukiana kiasi hicho.
Lakini dada Hawa alishirikiana na Dr. Tashi kuharibu uhusiano wa Dasuzi na kaka Abi.
Dogo, kila binadamu hukosea. Ndiyo maana kumeumbwa kusamehe.
Ba mdogo, unajua Nafina amekuwa muhanga katika hili. Na kaka Abi akilijua hili, sijui kama atamsamehe.
Hata sijui nifanyeje kwenye hili.
Mpe muda dada Suzi. Nitakujulisha kitakachoendelea.
Wewe rudi nyumbani. Acha mimi niende nikaonane na Hawa.
Sawa.
Bilivu, unatoka wapi huko?
Natoka kwa Suzi. Nilienda kujaribu kuzungumza naye kuhusu issue yenu.
Vipi? Amekubali kunisamehe eti?
Hapana. Naona bado amekasirika.
Sawa.
Bila wewe siwezi na unajua. Kwenye haya mapenzi utaniumbua.
Maana unajua mimi kwako ni mtoto na siwezi kabisa, unavyonisumbua nanipaga ma stress, yani unanikondesha baby.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nisamehe sana dada Suzi.
Unatakiwa ujifunze kutokana na makosa na pia usimsumbue kakako Abby.
Sawa dada.
Vipi huyu? Yupo sawa?
Nipo sawa kaka.
Ya. Ila anauma tu kidogo na tayari ameshapata dawa.
Pole Fina. Vipi Kingu? Yupo wapi?
Amemsindikiza Bilivu. Alikuja kututembelea.
Okay.